Au Seigneur pour cette grâce,
Shangwe na shukurani iwe kwa Bwana kwa ajili ya neema hii na kwa ajili ya saa hii
pour cette heure que nous pouvons à nouveau avoir.
ambayo tunaweza kuwa tena nayo.
Et je pense
Na ninawaza
que nous avons été déjà richement bénis par la parole que nous avons entendue.
kwamba tumekwisha kubarikiwa kwa wingi kupitia neno ambalo tumekwisha kusikia kwa mwanzo.
Nous savons que les siens qu'il a aimés, il s'est révélé à eux.
Tunajua kwamba wale walio wake aliowapenda alijifunua kwao,
Que ce soit dans l'ancienne alliance
iwe katika Agano la Kale
ou dans la nouvelle alliance, il se révèle
au katika Agano Jipya, anajifunua kwa walio wake
jusqu'aujourd'hui.
hata mpaka kwa siku ya leo.
C'est un fait.
Na ni kweli
Il se fait connaître,
anajijulisha kwa walio wake,
peu importe de quelle manière.
iwe kwa namna gani,
Cela ne doit pas être de la manière nous le,
na hile haipaswi kuwa kwa namna gisi tunayoiwazia, lakini yeye anajifunuaka kama vile anavyotaka kujifunua.
mais il se révèle il fait ce qu'il veut.
Anafanya yale anayotaka kufanya, na ni ajabu.
Ce n'est pas nous qui décidons, lui qui décide.
Sio sisi tunayoamua, lakini ni yeye ndiye anayeamua.
Oui, il a décidé que nous monterons.
Ndiyo, aliamua kwamba tutapanda, na ninawaza kwamba
Et je pense que ce n'était pas seulement qu'il ait mangé avec eux,
sio kwamba aliweza kula pamoja nao,
il leur a sans doute aussi présenté d'autres choses.
pia aliweza kuwapatia mambo mengine pia ya kula.
Il a donné sa parole.
Aliwapatia neno lake, mapenzi yake.
Il a voulu leur dire et leur donner ce qui était nécessaire pour eux, pour toute leur
Alitaka kuwajulisha na kuwapatia yale iliyokuwa ya lazima kwa ajili yao, kwa ajili ya maisha yao yote, kwa ajili ya uzima wa milele.
Nous savons, si nous continuons, le Seigneur a continué en disant monte et reçois.
Tunajua kama tunaendelea na kusoma, Bwana aliendelea akisema kwa Musa, eti panda na upokee.
Nous savons qu'il y avait les tables de la loi, il y avait les commandements, tout ce qu'il a
Ndiyo, tunajua kwamba kulikuwa meza ya sheria, kulikuwa amri, yale yote aliyokuwa ametayarisha kwa ajili ya taifa lake. Ndugu na dada, hiyo yote inatufurahisha.
Cela nous réjouit. Bien évidemment, tous n'ont peut-être pas compris.
Ijapokuwa ndio wote hawakuweza kuelewa, na iko hivyo hivyo katika siku zetu.
Il en est de même de nos jours. Il en était ainsi au temps de notre Seigneur.
Ilikuwa hivyo katika wakati wa Bwana wetu, alikuja, lakini wote hawakuweza kumuelewa, wote walikuwa haijue.
Mais tous n'ont pas compris. Tous ne savaient pas. Il n'a pas mangé et bu avec tout le monde.
Hakukula na kukunywa pamoja na wote. Kwa mmoja alikuwa ni jiwe la kukwaza, na kwa wengine alikuwa ni baraka.
Il était d'assaillant. Pour les autres, il était une bénédiction. Oui, pour ceux qui avaient été élus,
Ndiyo, kwa wale waliokuwa wamechaguliwa, ndiyo walimtambua na wakafurahi.
reconnus, et ils se sont réjouis. Cœur brûlé, poussaient des cris de joie.
Mioyo yao ilikuwa ikiwaka, wakiwa wakipandisha sauti ya shangwe.
Il y avait qui était
Walikuwa wakijua kwamba kuna mtu ambaye aliyekuwa amekuja ili aweze kuwaletea wokovu na uponyaji, ufungulivu.
apporté le salut, la rédemption, la libération. Oui, celui qu'ils attendaient,
Ndiyo yule ambaye walikuwa wakimngoja kwa muda mrefu, ndiyo yule aliyekuwa ametangazwa tangu muda mrefu na manabii, na alionekana kwetu.
qui a été annoncé, il nous est apparu, répandu parmi eux.
Habari kazunguka katikati yao, na walikuwa na furaha wakishukuru kwa maana ile iliweza kufanyika katika wakati wao.
C'était eux ça
Ndugu na dada, nami nitaka kusema kwamba nasi tunapaswa kushukuru kwa maana habari hizi ziliweza kufikia kwetu kwa nguvu katika siku zetu.
Je voudrais dire que nous connaissons que ces nouvelles puissamment dans nos jours. Nous pouvons être reconnaissants révélation et et
Tunaweza kuwa na shukurani sana kwa maana ufunuo hizi ziliweza kupewa kwetu katika siku hizi zetu, na tunaweza kushukuru kwa maana mihuri yaliweza kufunuliwa kwa siku zetu.
nous pouvons être reconnaissants que les
Ndiyo, mambo haya yaliweza kufunuliwa nasi tunaweza kuitazama.
ces choses ont été, nous pouvons les contempler. Beaucoup ont désiré voir.
Wengi walitamani kuona na kusikia mambo haya yote.
Ils se sont peut-être dit,
Akose pia waliweza kusema
que peut bien signifier?
eti haya yote inaweza kumaanisha nini?
Ils ne le savaient pas.
Walikuwa hawajui, walikuwa hawajue ilikuwa ni nini, lakini taifa lake, wachaguliwa wake, wanajua na walielewa ni kitu gani, na wakaelewa.
Ils ne savaient pas. Mais le peuple élu savent et ont compris que c'est. Et ils le comprennent. Frères et sœurs, les autres peuvent et ne pas comprendre
Ndugu na dada, wengine wanaweza kuisoma na pia hawataweza kuelewa, wanapita pembeni na kujifanya kuwa bure.
ou et se rendent ils ne savent pas,
Hawajue kitu gani wanachofanya.
pèchent totalement, ne le savent
Wanafanya dhambi kwa ujao, na pia hawajui hata.
ce qui peuvent
Wanawaza kwamba wanaweza kufanya na kusema yale wanayotaka kusema, lakini wachaguliwa wake wanakuwa wanajaa shangwe, wanakuwa na kitendo cha shukurani na utukufu Kwa maana wanajua ni nani aliyezungumza, kwa maana wanajua ni kitu gani kilichoweza kufunuliwa.
d'exaltation. Ce qui Frères et sœurs,
Ndugu na dada, sijue, lakini moyo wangu unajaa shangwe na shukurani kwa Mungu wetu ambaye aliyefanya mambo makubwa kama haya.
cœur remerciement a fait que si nous considérons
Na nawaza kwamba kama tunaweza kuchunguza mambo mahubiri haya yote na yale yote ambayo tunayosikia, akose inaweza kuwa kama vile vigumu, akose kama vile inaweza kuwa tena makali sana, lakini kwamba na sio kwamba haiwezi kuwa makali zaidi.
ce que nous peut-être parfois ça ne peut être trop tranché.
Kwa wachaguliwa ni kitu fulani cha muhimu sana.
Quelque chose quand quelque chose arrive,
Wakati kitu fulani chapofika kwa hatua ambayo kunaguswa sana, tunakosolewa,
circoncis, encore corrigé, ou nous ne nous irritons pas, nous disons
tusikasirike juu yake, lakini tuweze kusema oh, Mungu umezungumza, niona jinsi ni ajabu. Kwa maana tena tunaweza tena kujua zaidi, tuweze kujua tena zaidi yale ambayo tunapaswa kufanya, kwa maana mpango wako ni mpango wa wokovu, na ndiyo
nous devons un plan. Et oui, ne veut que le meilleur pour nous.
anatutakia mema peke yake. Na ndiyo maana inaandikwa katika neno la Mungu kwamba ukosoaji zote, hiyo maonyo zake zote, yote yanapaswa kutendea mema, na ni hivyo ndio anatendea taifa lake, wana wake.
Cette correction
Ndiyo tunaipata ikiandikwa na tunaweza kuisoma, inaandikwa ndani ya kitabu cha Waebrania.
et nous pouvons le livre,
Nawaza kwamba katika Waebrania 12 ndiyo inaandikwa pale, tunaweza kuisoma, na ninawaza kwamba tuligeuka kuwa wana wa Mungu, na kwa sababu tumegeuka kuwa wana wa Mungu, na ndiyo maana anatenda hivyo pamoja na sisi kama vile pamoja na watoto wake.
là, on le lit, nous sommes devenus pourquoi qui ainsi avec ses enfants
Ndiyo
veulent donc les parents
wazazi wanatakia nini? Wazazi wanatakia nini kwa watoto wao?
faire que
Baba anataka nini? Mama anataka nini kwa ajili ya watoto wao?
ils ne veulent que le meilleur.
Wanataka tu, wanawatakia mema, mema ambao wanaweza kugeuka kuwa wema. Ndiyo kitu gani hawafanyaki kwa ajili ya watoto wao?
Que ne font-ils pas ceux
Wanafanyaka yote iliyo njema kwa ajili yao. Ndugu na dada, na ni hivyo hivyo pamoja na baba wetu, iko hivyo hivyo pamoja na Bwana wetu, anatutakia mema kwa ajili ya walio wake, na ndiyo maana tuzungumza kwa makali, anatuonya, anatukosoa, anatuadhibu, na ndiyo maana tunajua na tuna heshima kwa ajili yake, tunampatia heshima yeye mwenyewe, kwa maana tunajua kwamba heshima haiko ya mtu ila tu peke yake mwenyewe.
il en va de même Seigneur. Nous lui donnons
Ndugu na dada, kama tuko watoto wa kweli wa Mungu, tunaweza kufurahi wakati mahubiri kama ile ya jana jioni
sommes des les prédicateurs hier soir ont encore quelque chose à
inakuwa na kitu fulani cha kutuambia, wakati tunaweza tena kujikutana ndani na kuweza kusema, oh Mungu wangu, sijakuwa kama vile mpasha kuwa, lakini unanisamehe, unanisamehe, na sasa naweza kunyenyekea.
nous reconnaître, encore comme je dois, pardonne, pardonne, vous savez, alors il y a un profond abaissement.
Mnajua, oh, sasa kuna kunyenyekea kwa kilindi. Oh, sasa ndugu wapendwa, salama, wokovu, amina, inakuja juu yetu, na sasa tunabarikiwa tena upya na kuwekwa nguvu kwa upya, na pale sasa tunaweza kushangilia, kupandisha shangwe ya sauti ya shukurani na kuweza kutukuza Bwana wetu.
Amen. Bien sûr. Et alors nous sommes bénis de nouveau. Et alors nous pouvons exulter de notre Seigneur. Frères et je nous a fait de nous des hommes.
Wapendwa ndugu na dada, na nawaza kwamba Mungu alitufanya watu, na sio kama hivyo hatungeliweza kuja hapa.
Ce n'était pas le cas. Alors, ces discours, les écouter,
Tungeliweza kusema sasa hiyo mazungumzo inakuwa na maana gani? Hatuwezi tena pia kuisikia, hatuwezi kuivumilia. Lakini hapana, lakini tunawaza kwamba mioyo yetu iliweza kubadilishwa.
nous ne pouvons que dire,
Tunaweza tu kusema o Mungu wangu, tuzungumzie tena kwa nguvu tena zaidi. O ndugu na dada, na sasa hatutarudi nyuma, samahani.
nous retenons, nous alors ne retenons plus.
Na sasa pale hatuwezi kuacha kitu fulani ama kuacha fulani, hapana. Lakini tunasema mpango yote, tunasema mpango yote ya wokovu kama vile vioacha kwetu.
Tout qu'il a été.
Ndiyo, ni kweli tunajua
Nous savons qu'il n'a pas agi de cette manière.
kwamba hakutenda kwa namna hiyo, kwa namna pia ya unyenyekevu pamoja na wanafunzi wake na pia pamoja na Petro.
Si nous y pensons, des bonnes intentions, tout ça
Kama tunaiwazia, kulikuwa na nia njema na hiyo yote, lakini kwa pale pale Bwana
pour le Seigneur, tu lui dis,
akaweza kuambia eti nyuma yangu shetani, nyuma yangu shetani.
arrière de moi. Cela dit très percutant pour le moment.
Ile ilikuwa ya kugusa sana kwa Petro Kwa wakati huo, lakini aliweza kutambua ni nani alikuwa kumzungumzia.
Qui lui
Haikuwa ni mtu, alikuwa ni Mungu ndani ya mtu, kupitia mtu, kupitia Yesu Kristo. Ndiyo maana aliweza kunyenyekea kwa hiyo neema. Alikuwa akijua ni nani alikuwa akimzungumzia, na iko hivyo kwa hivyo kwetu, hata kama ile inaweza kuwa kwa winza kuja kwa nguvu na kwa hatua unaweza kuwa na kuguswa,
Cela n'atteigne, que cela m'atteigne
ile ilifikie ama ile kukufikie ama mmoja katikati yetu, ile inapashwa kutugusa sisi sote siku moja.
Il en est, il est bon que cela soit ainsi.
Inapaswa kuwa hivyo kwetu sisi, ile ndio kutugusa. Ndugu na dada, ona ni vema. Mnajua sasa kwamba tunatengana na yote, sasa tunageuka kuwa wenye hawana kilo, tunakuwa na furaha, na pale sasa tunaweza kuweza tena kuweza kupumua na kunaweza kutukuza Mungu. Asante kwa Bwana
Aussi pour
pia kwa ajili ya maneno haya na nyuma mchana kati hii.
et merci au Seigneur
Asante kwa Bwana kwa ajili ya maneno haya nyuma mchana kati.
cet après-midi. Amen.
Amina.
Je suis si heureux, Seigneur, d'être à toi.
Ninafurahi sana Bwana kwa maana niko wako.
Par grâce,
Kwa neema
je peux être ta propriété.
naweza kuwa urithi wako.
Tu me libères du péché
Unanifungua kutoka dhambi
et me rends si petit.
na kunifanya kuwa mdogo sana.
Je suis si heureux.
Ninafurahi sana Bwana kuwa niko wako.
Je suis si heureux, Seigneur.
Ninafurahi sana Bwana kuweza kuwa wako.
Par grâce,
Kwa neema
je peux être ta propriété.
naweza kuwa mali yako.
Tu me donnes la plénitude de la bénédiction, ô Seigneur,
Unanipa ujao ya baraka, o Bwana Mwokozi wangu.
Je te remercie.
Nakushukuru. Amina.
Nous ne le quittons pas.
Hatutamtoka,
Nous ne le laissons pas.
hatutamwacha.
Et quand il nous frappe,
Na wakati anapotupiga
c'est avec de bonnes intentions.
ni kwa nia njema.
Sa main n'est pas contre nous.
Mkono wake sio wa kutuadhibu, lakini uko juu pale kwa kutusaidia.
Lorsque nous corrigeons nos enfants
Wakati tunapokosoa watoto wetu
en élevant la main,
kwa kunyosha mkono,
ce n'est pas pour leur faire,
sio kwa kuwafanya mabaya,
mais c'est pour leur faire du bien.
lakini kwa kuwafanyia mema.
Sur le moment, comme le disent
Kwa wakati, kama vile maandiko yanasema,
châtiment ne nous est pas
mapigo yake haiko mema,
lorsque
lakini baadaye wakati tunapoona vipimo vyetu, tunapojipima pale sasa, hiyo mapigo ama hiyo kutuadhibu yake inajiletea matunda ya haki.
produit
Mungu wetu hanyoshake mkono wake juu yetu, lakini anaiacha ili iweze kutenda juu yetu kwa ajili ya baraka na kwa ajili ya wokovu.
et pour le salut. S'il la laisse descendre,
Kama anaiacha kushuka tena juu yetu mara mwingine moja, sasa ni kusema bila mashaka ni Daudi ndiye alisema, mkono wako imeshuka juu yangu na nguvu zangu zikakauka
c'est sans doute ta main s'est et ma vigueur desséchée comme ardeurs de l'été.
kama vile majani ya wakati wa jua. Zaburi 32 mstari wa 4.
Après que la grâce
Lakini baadaye wakati neema ya Mungu ilipokuja juu yake na akaweza kukiri dhambi zake na uovu wake ama makosa yake, sasa pale mkono wa Bwana ikatoka tena na tena upya, akaweza kuimba tena zaburi katika nyumba ya Mungu na kutukuza na kushangilia Bwana.
et sa culpabilité, nous tous
Na sisi sote tunaishi wakati ambako mkono wa Bwana itakaposhuka juu yetu kwa nguvu, na hiyo kwa ajili ya wokovu wetu na kwa baraka yetu,
Et cela, notre bénédiction. Non pas parce que Dieu est
na sio kwamba Mungu anapingana na sisi, lakini yuko kwa ajili yetu,
parce qu'il nous veut.
kwa maana anatutarajia mema. Amina.
Nous avons déjà entendu,
Tumekwisha kusikia maneno mawili ya utukufu sana katika maandiko matakatifu.
j'aurais pu continuer
Ningeliweza akose kuweza kuijibakilia tu nikikaa
et à écouter
ili niendelee kusikiliza yale ilikuwa imesomeka na yale ambayo ilikuwa imesemeka.
les élus de Dieu
Wachaguliwa wa Mungu
ont eu le privilège
walikuwa na heri ya kuweza kuwa mbele ya uso wa Bwana.
dans la Ils ont contemplé ça.
Waliweza kuona utukufu wake,
Ils mangeaient.
walikula na kukunywa pamoja naye.
Remercié soit Dieu que ce n'est pas.
Mungu aweze kushukuriwa kwa maana ile haijabadilika sasa,
C'est encore le cas aujourd'hui.
ingali hivyo hivyo tena leo.
Les élus de Dieu
Wachaguliwa wa Mungu wanaweza, amina, wanaweza kupanda pamoja na Bwana kwenye mlima wa kubadilishwa.
montent avec les. Ils peuvent contempler ça.
Wanaweza kuona utukufu wake.
Amen.
Amina.
Voit son visage
Wanaona uso wake iking'aa kama vile jua inavyowaka katika nguvu zake, na pale pale
comme si le soleil, il ne voit plus personne.
hawaone tena mtu mwingine ila Yesu peke yake.
Amen.
Amina.
Cela n'a pas encore changé.
Ile haijabadilika,
C'est toujours le cas.
ni hivyo hivyo tena leo.
Tant que des élus de Dieu seront,
Wakati wote wachaguliwa wa Mungu watakapokuwa hapa duniani, atajionyesha kwao na atawazungumzia, atawalisha,
il se manifestera. Il leur parlera. Il les nourrira. Il les abreuvera.
atawapatia maji, atawabariki, na
Il les bénira. Et jamais il n'étendra sa main contre eux.
hataweza kunyosha mkono wake kwa kuwazibu.
Pense
Na kusikuwa mtu mmoja kuwazia kwamba kama kuna kuwa kitu fulani cha kufikia kinye kinaonekana vibaya,
chose de que Dieu, que personne ne pense alors que Dieu a
kwamba mtu asiwaze kwamba Mungu alimnyosha mkono wake juu yake
les mains du Seigneur
kwa kumwadhibu. Mkono wa Bwana ilikuwa wazi kwenye msalaba, hakuweza kutunyosha kidole, lakini ilikuwa wazi ili aweze kutupokea, na tuliweza kupokea maneno yake.
du doigt pour recevoir. Nous avons reçu le Seigneur
Wakati Bwana Yesu alipopanda mbinguni, alinyosha mikono yake juu ya wachaguliwa wake na kuwabariki.
a élevé Il ne les a pas accusés.
Hakuweza kuwastaki,
Il ne leur a pas fait de reproches.
hakuweza kuwaonya.
Tout cela s'était déjà
Hiyo yote ilikuwa imefanyika hapo mbele, lakini kwa wakati huo sasa aliweza kunyosha mikono yake ili aweze kuwabariki na sio kuweza kuwastaki.
ce moment-là. Élevé, pas pour les accuser,
Hapana, inaandikwa, ni nani atakaye sitaki wachaguliwa wa Mungu?
qui accusera
Amina.
qui les accusera?
Nani atakaye wastaki? Kristo.
Si
Hapa yeye ndiye aliyewahesabia haki. Waroma 8:33.
frères et sœurs,
Ndugu na dada, ni kitendo
devant le Dieu
mbele ya Mungu mweza yote kwamba tuliweza kuchukuliwa katika mahali pa mbingu katika siku hizi, nasi tunaweza kulishwa katika kwa maana ya kufichwa ambayo inaweza kufikiwa na kufunuliwa kwa wachaguliwa katika watakatifu watakatifu, nasi tunaweza kukaribia yule aliyetuchagua.
ont été
Amina.
Ce ne sont pas les 70 qui ont dit montons maintenant.
Na sio hao 70 ndio alisema eti tupande sasa. Ni Mungu ndiye aliwaita. Wa Luka 10 mstari wa kwanza.
De nous
Na iko nini namna gani leo sisi? Kwa nini tuko hapa?
voulions, voulions pas
Kwa sababu tunataka, tulikuwa hatuhitaji. Ni Mungu ndiye alitaka, na ndiyo maana hivyo nasi tuko hapa ili tuweze kusikia maneno ya Mungu.
pour entendre
Na tunatambua kwamba alinyosha mkono wake, kwamba hakunyosha mkono wake kwa kutuadhibu, hakutuweza kutunyosha kidole, lakini
nous a pas il nous avait montré du doigt, montré à Golgotha.
aliweza Aliweza kutuonyesha Golgota, akatuambia eti nilikuokoa, nilikukomboa
Appelle mon nom, à moi.
na ninakuita wewe uko wangu, kulingana na Isaya 13 mstari wa kwanza.
Verset 1.
Makosa yako yote, dhambi zako zote zimesamehewa, yote yamesamehewa.
Tout est pardonné. Vous avez été lavés
Mliweza kuoshwa ndani ya damu ya mwana-kondoo, safi safi kuliko theluji.
plus blanc que la neige. Nous le chantons dans un si nous nous rendons
Tunaimbaka katika nyimbo, lakini kama tunaweza kutambua
signifie
inamaanisha nini kuwa safi na takatifu mbele ya Mungu kupitia damu ya mwana-kondoo.
saint par le sang de l'agneau. Ici,
Inasemeka hapa katika Kutoka 24 mstari wa 10,
ils virent le Dieu d'Israël qui
wakaona Mungu wa Israeli na chini ya miguu yake ilikuwa kama kazi
est comme une forme et comme même d'un éclat lumineux.
ya kuti samawi na kama mbingu zenyewe kama utukufu, wala hakutia mkono wake juu wakubwa wa Israeli.
Pas sa main sur les élus d'Israël.
Mstari wa 11, wakubwa wana wa Israeli wakaona Mungu wakakula na kukunywa.
Ils voyaient et mangeaient.
Ni heri gani ya kuweza kuona Mungu kwa wakati huu katika ufunuo zake zote.
Voir en ce ces révélations. Nous savons le premier verset
Tunajua kwamba katika andiko za kwanza Ufunuo inasema kwamba ufunuo wa Yesu Kristo tunaweza kumuona akibadilishwa mbele ya macho yetu.
pour du Nouveau Testament, il s'est révélé ses témoins choisis.
Neno la Agano Jipya alijifunua kwa washuhuda wake mwenyewe alikuwa amechagua kwa hapo mbele, akakula na kunywa pamoja nao,
Il les a chargés d'aller
akawabebesha ili waweze kwenda kutangaza yale aliyokuwa amesema.
annoncer tout cela n'est pas seulement écrit que nous sachions ce qui a été une fois
Hiyo yote hayandikwe tu ili tuweze kujua yale iliyokuwa hapo mbele, lakini ili tuweze kujua kwamba ni pamoja na Mungu hakuna mabadiliko.
pour que avec Dieu, il charge au
Yeye anabebesha ama anatuma watumishi wake ili waweze kutangaza neno lake
corps avec sa volonté.
wakitembea kulingana na mapenzi yake kamilifu.
Cela n'arrive.
Na mbele ya hiyo iweze kufika, anajifunua kwanza kwao,
Il fait voir sa gloire.
anaonyesha utukufu wake kwa walio wake na kuwabebesha ili waweze kuenda kutangaza neno lake na mapenzi yake.
Et Amen.
Amina.
Cela non plus n'a pas encore changé.
Hiyo ile pia nayo haijawahi kubadilika, na hiyo haitabadilika kamwe.
Cela changera. Dieu reste Dieu.
Mungu anabaki Mungu, na njia zake zote pamoja na taifa lake ni takatifu na haki, na atatenda muhali hiyo moja
Toutes ses voies, peuple, sont saintes et justes. Et il agira de même manière tous les élus.
pamoja na wachaguliwa wote, na hataweza kuruhusu
Il ne permettra aux élus de
hata mara moja,
sa gloire de manger et boire avec lui et
ataweza kuruhusu, hata hawezi kuruhusu siku moja ili aweze kuacha wachaguliwa wake waweze kuona na kuishi utukufu wake, lakini siku nyingine aweze kukataa, waweze kurudi bure ama mikono wazi.
les
Ili haiwezekani kwa Mungu. Kwa
élus
wakati wote wachaguliwa wake wote walikuwa wakikutanana na Mungu na kwa ufunuo zake, walimwamini na wakaweza kuheshimu yale aliyokuwa amefanya kwa neema.
Quand nous pensons à cela, cœur
Wakati tunapowazia hiyo, na pale sasa mioyo yetu inashangilia na kufurahi.
et se réjouit. Amen.
Amina.
Qui sommes-nous les hommes?
Sisi tuko wanani kama vile wanadamu?
Nous ne sommes rien, ni devant les hommes, ni
Hatuko kitu, hata mbele ya watu, hata mbele ya Mungu.
la grâce qui est accordée pouvoir croire.
Lakini neema iliweza kupewa kwetu ya kuweza kumwamini.
Amen.
Amina.
C'est pourquoi nous le pouvons,
Na ndiyo maana tunaweza, ndiyo, na ndiyo maana tunaweza kuamini kwa sababu aliiweka ndani ya mioyo yetu.
parce qu'il l'a mis dans que ce soit un Abraham, que ce soit un Moïse,
Iwe Abrahamu, iwe Musa,
qui que ce soit, les hommes,
iwe yoyote, walikuwa ni watu wa kawaida, lakini Mungu aliweka imani na uhakika ndani ya mioyo yao, na ni hivyo hivyo kwetu.
Dieu a mis la foi, confiance, et il en va de même pour nous. Nous avons été manifestés comme des hommes.
Tuliweza kuonekana kama vile wanadamu, lakini Kitu moja kinafanya tofauti. Sisi Mungu atufanyia neema, tunaamini ndani ya maneno yake, tunaweza kukaa pamoja naye, kukula na kukunywa pamoja naye.
Dieu nous a fait. Nous croyons en ses paroles. Nous pouvons nous manger, La parole de samedi soir
Neno la siku ya sita jioni halijalitoka kamwe. Akose tena tunasoma tena upya Waibrania sura 3
à ce sujet
kwa maneno haya,
et plus précisément le 5e verset.
na sana sana mstari wa 5. Waibrania sura 3 mstari wa 5.
Et quant à Moïse,
Na Musa
bien qu'il ait été fidèle dans toute
alikuwa mwaminifu katika nyumba yake yote kama mtumishi
pour rendre témoignage
kwa ushuhuda wa maneno yale yatakayosemwa nyuma.
Amen.
Amina.
C'est particulièrement cette dernière partie qui m'intéresse.
Sana sana hii sehemu ya pili ndio zenyewe zinanihusisha, ili aweze kushuhudia kwa ushuhuda wa maneno yatakayosemwa kama vile ufunuo.
Amen.
Amina.
Moïse n'a pas reçu
Musa hakuweza tu kuweza kupokea agizo ya kuweza kupanga mambo fulani, lakini
mais dans qui était ordonné,
katika yale yote ilikuwa imepangwa,
devait y avoir une somme,
kungelipaswa kuwa kusema kwa mafupi ulisema ufunuo wa mapenzi ya kiungu kupitia yale ilikuwa imefanyika.
Tous les sacrifices,
Tuangalie hizo madhabihu zote, iwe dhabihu ya kuchoma
quoi que ce soit,
zabihu ya kutoa dhambi, ile yote yenyewe ilikuwa
était la forme
imeagizwa, yote ni moja moja, ilikuwa ni umbo ya nje, yale ambayo ukiweza kuona kwa macho, yale ambayo ilikuwa imejengwa kwa mikono kulingana yale Mungu alikuwa amesema. Lakini kwa upande mwingine ilikuwa ni kwa kusema kwa machache, kuonyesha kwa machache ya yale yote, ni kusema yote, ni kusema ufunuo ya kiungu ambayo
ce qui était dans
katika yale iliyokuwa katika Agano la Kale, katika kivuli, amina, yale ilikuwa na maana kwa ajili ya Agano Jipya na ingelipashwa kuwa inatangazwa. Amina.
Et si nous lisons
Na kama tunasoma katika Agano Jipya kwamba alikuwa mwaminifu katika nyumba ya Mungu na kwamba angelipashwa kushuhudia kwa yale ambayo
ce qui proclame
ingelipashwa kutangazwa kama vile ufunuo huu.
Nous savons que même dans les jours de Jésus,
Tunajua kwamba katika siku za Yesu kulikuwa
culte divin,
makusanyiko mengi ya kiungu katikati ya taifa la Israeli, katikati ya Wayuda, lakini kulikuwa kuniwakosea ufunuo ya yale ambayo ilikuwa ikifanya.
Chaque sacrifice
Kila dhabihu ilikuwa ikizungumza kuhusu kuja kwa Masia.
était ordonné dans l'Ancien,
Yale yote ilikuwa imepangwa katika Agano la Kale. Amina. Na sio tu vinara vya dhahabu
assemblée,
saba ilikuwa ikizungumza kuhusu kusanyiko. Iwe tusome ama tuseme kuhusu meza,
parlions du sanctuaire,
iwe tuseme kuhusu mahali patakatifu, mahali patakatifu sana, ama kuosha, yale yote ambayo tunaweza kusoma kuhusu kinara cha taa
ce que nous pouvons qui était déposé
ama sanduku la agano, ama yote yenyewe ilikuwa imepangwa pale, ufunuo yote ilikuwa imefichwa ndani. Amina. Na ni baada ya hiyo, na ni hapo ndipo Mungu, watu Mungu anapotoa pazia na watu Mungu anapotoa hiyo kitambaa, na ni hapo ndio unaweza kutambua na kuweza kutangaza yale ambayo ilikuwa imefunuliwa katika mambo hayo yote.
À quoi servait au peuple d'Israël
Ilikuwa inamaanisha nini taifa la Israeli hiyo makusanyiko yote ya kiungu katika hali yake tofauti na wingi wake wote?
service divin Cela leur
Ile ilikuwa na maana gani kwao kama Mungu hangeliweza
par une révélation
kupitia ufunuo ya unabii
leur donner la
kuweza kuwapatia maana ya mambo Kuhusu kinara cha taa, tunajua kwamba wakati walikuwa wakifanya Pasaka hawangelipaswa kutumikisha chachu, na kwamba mwana kondoo mkipaswa kuchinja, wenyewe walikuwa wamechinja, hangelipaswa kuwa na mfupa.
Lorsqu'ils célébraient la Pâque, il fallait utiliser de levain. Qu'ils Vous connaissez
Mnajua nyinyi nyote hizo maandiko, mahali pote kuna sehemu ya habari ya wokovu ilikuwa imeandikwa tangu mbele, lakini walikuwa na sheria, walikuwa maagizo, lakini Musa angelipaswa kuleta ushuhuda kwa yale ambayo ingepaswa kutangazwa tena baadaye kama vile ufunuo.
une part du mais ils avaient la ordonnance. Moïse devait En d'autres termes, besoin
Na kwa kusema mwingine ni kusema hatuna haja leo ya kuweza kuchoma mwana kondoo ya kama vile Pasaka.
révélation
Tunaangalia katika ufunuo ya hiyo, ni kusema kwamba mwana kondoo wa Pasaka, tunaangalia mwana kondoo wa Pasaka ambaye aliyechinjwa, nasi tunaweza kupita kwa kuweza kuona na hiyo mambo yote, hiyo maagizo za Agano la Kale, na hatuwezi kutangaza hizo maagizo, lakini tunatangaza hizo ufunuo za Mungu ambazo zilizokuwa ndani ya hizo mafunuo.
de cela, l'agneau, nous pourrions
Amina.
Il s'agit en effet de
Inahusu sasa tuweze kusema kwa machache yale yaliyokuwa imefunuliwa katika kitu kama hiyo, na sio kitu hacho chenyewe.
elle-même.
Oh Bwana, tunaona tena leo watu ambao wanaojilinganisha kwa Sabato na wanafanya hiki na hiki wakisema ndiyo
Nous trouvons encore qui se réfèrent ceci disant, oui, Dieu l'a bien dit.
eti Mungu alisema vizuri.
Il ne s'agit pas seulement de ce que Dieu
Haihusu tu yale ambayo Mungu aliyosema
l'appliquions extérieurement,
na kuweza kuifanya kwa nje, lakini inahusu kuweza kupokea ufunuo inayofichwa ndani ya kitu hicho ambacho Mungu alichoagiza.
Amen.
Amina.
Et seul de Dieu
Na hila tu Roho wa Mungu peke yake ndiye anayeweza kuifunua kwa wale ambao walioweza kupata neema.
ceux qui trouvé grâce. Il y a des gens aujourd'hui,
Kuna watu leo wanaozungumza kuhusu mabarua saba za kanisa, lakini sasa swali haiko kuweza kuzungumza hizo mabarua saba za kanisa, lakini sasa swali ni ya kuweza kujua yale inayoingizwa kama vile ufunuo ya kiungu ndani ya hizo mabarua saba za makanisa.
des 7 lettres aux églises. Question n'est pas de parler des 7, savoir tenu N'importe quel homme peut dire,
Kila mtu anaweza kusema eti na uweza kuzungumza kuhusu barua ya kwanza ya kanisa, na wakati anapomaliza anaweza kusoma kuhusu yale andiko ndani, lakini kama Roho Mtakatifu aweze kufunua
première lettre lu moins que le bel qui ne rassemble, qui
ili aweze kusema kwa aweze kuweka pamoja, aweze kufunua, aweze kusema kwa machache, na kama hakuweza kuwa ufunuo kama vile
pastoral, la lumière
hiyo mawe saba, hiyo mawe inayoleta nuru katika nyumba ya Mungu ili watu wasiweze kubaki katika giza,
reste pas dans l'ordre, à rien de
haina maana kuweza kufata neno la Mungu mahali yake ya nje na kuweza kusema oh, ndiyo eti inaandikwa hapa katika barua za makanisa hivi na hiki na hiki, lakini Mungu alituma mmoja watumishi wake kwa wakati wetu na akaweza kufunua kila andiko kwa kanisa na kuweza kuleta ufunuo ya kiungu, yale ambayo ilipaswa kutangazwa kama vile ufunuo ile iliweza kutangazwa.
uniquement dans sa lettre telle et l'un de ses serviteurs et merci à Dieu.
Na asante kwa Mungu kwa ajili ya hiyo.
Nous avons assez tourné en rond.
Tuliweza kuzunguruka muda mrefu pembeni pembeni, tuliweza kukiwazia wazia kwa hizi miaka yote 2000 zilizopita, karibu miaka 2000, watu waliweza kujifanyia mawazo yao binafsi, lakini Mungu alituma nabii wake ili watu wasiweze kufurahishwa tu kuweza kurudilia, lakini
Se sont commencer maintenant.
tuweze kuanza sasa. Ndiyo,
Nous pouvons commencer
tunaweza kuanza sasa pamoja na Mathayo 28.
suffisamment de personnes
Kuna watu wengi ambao wanaweza kurudilia hiyo maneno ya Mathayo 28, lakini hawajue, lakini haihusu hiyo kurudilia, lakini inahusu ufunuo ya yale yanayofichwa ndani ya maneno na ambayo inaweza tu kufunuliwa kupitia Roho wa Mungu.
qui ne peut être révélé que sont ceux qui
Na ni nani wale ambao wanaweza kupokea ufunuo wa Mungu? Ni wachaguliwa, na wanapanda pamoja naye kwenye mlima wa mtakatifu, na wanaona yote, wanakuwa karibu ya mbingu na wanaona utukufu wa Mungu.
Na wasemake tu yale maneno, wasemake tu maneno, lakini wanaona, wanapokea ufunuo, wanaona yale ambayo inapaswa kutangazwa kama vile ufunuo, kama vile ilivyopitikana katika Ufunuo sura 3.
Comme une révélation. Exactement ce qui se Genèse chapitre 3.
Tunaisoma sisi sote,
Tous
tunaisoma sote kwamba katika kwamba bustani miti tunasoma sisi sote kwamba katika bustani kulikuwa miti, kulikuwa mti ya uzima, kulikuwa mti ya ujuzi, lakini katika hiyo yote kulikuwa kitu cha kufichwa, na hiyo haina maana kwa mtu kuweza kuzungumza tu kuhusu mambo hayo na kuweza kushilinganisha yale yanayoandikwa bila kama nuru ya juu isiyoweza kushuka kutoka mbingu na kuweza kutangaza
des parler que de de toutes ces choses en disant révélation du Dieu vivant,
machache na kuweza kusema hii ndio ufunuo ya Mungu iliyo hai kupitia ujumbe ya kiungu.
nous prêchons
Na kama sivyo, tutaweza kuhubiri kuhusu mambo haya yote bila hata kuweza kuelewa hata kitu fulani na kuweza kuletea kitu fulani kwa taifa la Mungu.
peuple de Dieu.
Kwa maana mahali kwenye hakuna ufunuo, taifa linapotea, taifa linakwaa kulingana na matafsiri zingine.
Peuple sans frein. Traduction qui est
Na ni hiyo ndiyo inaandikwa ndani ya Mezali 29 mstari wa 18.
dans les prophètes. On ne peut répéter ce qui est écrit.
Watu wote wanaweza kurudilia katika Mwanzo sura 3, lakini ufunuo nabii Musa alikuwa nabii wa Mungu, hakuweza kukuegiza kuweza kusema mambo tu, lakini angelipashwa kushuhudia yale ambayo ilipashwa kutangazwa kwa taifa la Mungu, kama vile machache ya mambo hayo yote, kama vile ufunuo. Bwana aweze kushukuriwa kwa ajili ya manabii wake. Hawakuweza tu kusema Musa alisema, lakini waliweza kutangaza kutoka kwa Mungu ufunuo yale ambayo ilikuwa imepewa kwao kwa neema. Maneno haya iliweza kunigusa sana wakati nilipoisoma, kama vile mbingu ilikuwa imefunguliwa, na niwaza kwa na ni hivyo, na ni hapo ndio naanzia kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo, hizo mafunuo zote, na yule ambaye Mungu haiwezi kuifunulia atakuwa na maneno ama andiko, lakini sisi sote tunaweza kuipanga kama vile Waisraeli kulingana na neno la Mungu,
Si le ciel Apocalypse, révélation, celui comme offrir des sacrifices, accomplir tous les vœux,
kuweza kutoa dhabihu, kutimiza hizo maagizo zote, kuweza kutenda yote kama vile andikwa. Lakini kama hatuwezi kupokea ufunuo,
dans le Saint des Saints,
kama tunaweza kuwa mahali patakatifu patakatifu patakatifu, kama tuweze kuamini Mungu na tuweze kukula pamoja na kukunywa pamoja na yeye, lakini kama hiyo yote itakuwa anga tu ya kukufa, hiyo madhabihu zote, hizo makusanyiko nyingine yote inaweza kuwa anga tu ya nje ya kukufa, lakini kama mfunuo ya Mungu aliye hai hawezi kutangazwa katikati ya taifa la Mungu, na ni hapo sasa ndipo kunakuwa uzima, ndio kunakuwa heri, na ni hapo ndipo tunaweza kukula na kukunywa. Kama tunaweza kusoma tu maneno ya Mungu bila ufunuo kupitia Roho Mtakatifu, tunaweza kuzungumza kuhusu chakula. Ni kusema chakula haiko pale. Chakula cha wachaguliwa inakuwa kwenye meza wakati Roho Mtakatifu anapofunua inayofichwa na kufungua macho ndani walio wake, akisema tazama sasa neno. Anafungua macho ya walio wake, anamwambia tazama kitu. Haleluya! Nasi tunashukuru ndani ya Mungu wetu, kwa maana tunajua kwamba alifanya hayo yote kwa neema katika wakati huu. Wachaguliwa wa Mungu waliona na walikula na kukunywa pamoja na Mungu wao na Bwana wao.
Il en est de même.
Na ni hivyo hivyo katika wakati huu, nasi tunaweza kusema mfano mingi iliyotoka katika Agano la Kale na Agano Jipya.
Tout est fondé
Yote inatengana, inafatana na ufunuo. Yote tunaweza kutaja tunachotaka, lakini ufunuo iko wapi? Katika uwepo wa Mungu. Katika uwepo wa Mungu haiko sisi ndio tunazungumza, lakini Mungu ndiye anazungumza. Mungu aliwazungumzia, waliweza kuona utukufu wake, na ni hapo ndipo aliweza kujifunua kwao. Na iko hivyo kwa ajili ya kanisa la Agano Jipya.
du début.
Yote ni ufunuo toka mwanzo mpaka mwisho. Nani anaweza kuwazia Nani anaweza kuwazia kuweza kuelewa uungu kama kwa Mungu haweza kumfunulia?
La ce que lui, sinon, là, oui, écrit ici,
Kama sivyo, tutakuwa pale tu tukisema ndiyo, eti inaandikwa hivi na hapa na huku, eti inaandikwa tofauti tena, na tunawaza
pensons, que va-t-il se passer
kitu gani kitapitikana sasa. Lakini sasa tunaona mbingu ikifunguliwa na nuru ya ufunuo ya Mungu inaangaza neno katika hali yote, na tunaisoma na sio tu barua ya kufa, na tunaweza kose pia kufunga macho na kuweza kuona ufunuo iliyo hai ya Mungu aliye hai.
Nous pourrions presque
Wengi wana andiko
la lettre. Les sept lettres les
na hizo mabarua saba ziliweza kuwaua, lakini wachaguliwa wana uzima, wanakuwa na kuweza kuona kitendo cha kiungu. Hawaonake tu kitu acho chenyewe, lakini waliweza kushikwa,
ils ont saisi
waliweza kushika mambo yote kwa ujumla kupitia ufunuo ya Roho Mtakatifu. Na kama vile tunaweza kutambua, ina maana gani kwa mtu kuweza kuzungumza kuhusu mihuri saba kama unuru ya ufunuo ya kiungu haiwezi kushuka, na kama maana katika hali yake yote haiwezi kufunuliwa kupitia ufunuo wa kiungu?
à un homme de si la signification
Ni kusema sasa
perdons dans
tunajipoteza katika akili yetu, tunapita pembeni ya lengo. Lakini tangu
il a plu au Seigneur
wakati ilipompendeza Bwana kutufunulia neno lake na kutujulisha mapenzi masiri zake, ni kusema sasa
c'est ce que c'était pas une connaissance,
na sio ujuzi ya kimutu, sio na sio ile nataka kusema nasema na waza, lakini ufunuo ya kiungu.
je veux dire
Hiyo nuru, hiyo nguzo moja ya moto, hiyo Mungu mmoja aliyejifunua katika utukufu wake tangu mwanzo. Huyo Mungu mmoja alizungumza na akafunua na akajifunua kwa wakati wetu.
et s'est révélé chacun des sceaux.
Kila moja, kila muhuri. Na leo tunaisoma, hatuisome tu
Nous ne lisons pas seulement ce qui est
na hatusome tu inayokuwa ndani ya muhuri. Leo tunatambua, tunajua ujumla na ufunuo ya yale iliyopaswa kutangazwa kwa taifa la Mungu. Musa kama vile nabii wa Mungu aliyekuwa mwaminifu katika nyumba ya Mungu angelipaswa kuleta ushuhuda kusema kuhusu yale ambayo mpaswa kutangazwa hapo mbele kama vile ufunuo wa watumishi wa kweli wa Mungu wote mpaka wa mwisho wa nabii wa mwisho waliweza kushuhudia yale ambayo Mungu alikuwa amefunua na kuweza kuitangaza kwa taifa la Mungu.
vrai serviteur au dernier
Na tuliweza kusikia, mioyo yetu inafurahi
si nous sommes parfois profondément frappés,
hata kama tunaweza kupigwa kwa kilindi na kuweza kuhuzunishwa, lakini wakati tunapowazia hayo mambo tunaweza kosa kutoka hata katika miili zetu na kuweza kuingia katika utukufu wa Mungu.
important est la révélation.
Ufunuo ni lazima sana ya Mungu aliye hai katika wakati wetu, na ninawaambia kweli
Il est grand temps
ni wakati sasa ambayo ufunuo sasa uweze kumshika na kitu fulani kiweze kufanyika ndani mwetu, tuweze kushikwa na tuweze kuwa kama vile waliokuwa kwenye mlima wa kubadilishwa utakatifu, waliweza kuona Mungu,
Vous pouvez imaginer ce
na mnaweza kuwazia yale yaliyopitikana ndani mwao. Hakuna mtu mmoja alikuwa niweza kuhitaji kitu fulani. Hakuna mmoja alikuwa sasa tuombe. Hakuna mmoja alitaka kutaka eti unataka sasa kutukuza Mungu ama Bwana. Lakini ndugu na dada, katika uwepo wa Mungu pia hata jeshi za mbingu yote tunayosikia ni takatifu, ni takatifu, ni mtakatifu, ni mtakatifu wa Bwana wa majeshi, na mbingu yote inajaa utukufu wake.
nous sommes ici
Kama tuko hapa ndani ya uwepo wa Mungu, ni kusema meza iliyotayarishwa kwetu, ni kusema hatusome tu maneno kulingana na andiko, lakini tunakuwa na sehemu katika ufunuo ya Mungu aliye hai.
préparés, pas seulement
Na Mungu aliweza kuwa na ushuhuda wake kwa wakati wote.
eu ces témoins
Hakuweza kuwatuma kama vile wahubiri ambao wanaweza kuleta mahubiri mazuri kuhusu kitu fulani, lakini kama vile washuhuda ambao wanapaswa kushuhudia yale ambayo inapaswa kutangazwa kama vile ufunuo. Msisahau, ufunuo inafichwa ndani ya neno lote la maandiko matakatifu.
Elle est révélée seulement
Na inafunuliwa tu kama Mungu analifunua. Kristo ni ufunuo wa Mungu katika mwili. Hiyo ufunuo inapewaka tu kwa wale ambao anaifunulia.
L'a révélé.
Wengine wote wanapita pembeni na hawakuwezi kuiona. Katika wakati huu tunaweza kupata neema ya mbele ya Mungu na kuweza kujua kwamba hatusome tu maneno ya maandiko matakatifu, lakini ilimpendeza Bwana ili aweze kuweka maana ya neno lake katika kwenye kinara cha taa kupitia ufunuo ya unabii na kuweza kuionyesha kwa taifa.
Convoque
Anatuita kutoka mashariki, kutoka magharibi na mahali pote, na tunakuja. Hii anasema mkae sasa tena ingine mara moja hapa kwenye meza yangu, mahali kwenye naweza kupanga meza, mahali kwenye napanga meza, mahali kwenye nafunua, mahali kwenye nazungumza, mahali kwenye mnaweza kuweza kuona utukufu wa Mungu. Amina.
Et c'est de cela qu'il s'agit en ce
Na ni hiyo ndio inahusu sasa kwa wakati huu.
Alors plus personne d'autre.
Ni kusema hatutaki mtu mwingine ila tu Mungu mwenyewe, kwa maana yeye ndiye ufunuo wa Mungu mweza yote toka mwanzo mpaka mwisho, na yote inayoambatanishwa naye
Et à son
na kwa kanisa lake inafika kwa mwisho katika siku hizi. Na ndugu Rusi aliweza kuisema mara ngapi,
de voir et d'entendre
wangapi waliweza kungoja na kusikia mambo haya, lakini haikuweza kufika kwa wakati wao. Wakati saa ilipotimilika, Mungu alituma mtumishi wake ili aweze kushuhudia yale ambayo ilipaswa kutangazwa kama vile ufunuo, na aliweza kuambiwa kwa nabii wa Agano la Kale kuweza kusema kama vile katika nabii Danieli kwamba aweke muhuri kwenye kitabu cha hii mpaka kwa wakati wa mwisho. Lakini wakati wa mwisho sasa ilifika, mihuri yaliweza kuvunjwa, iliyokuwa ndani iliweza kutangazwa kama vile ufunuo iliyo hai kwa taifa la Mungu.
Qui sont-ils?
Ni wanani wachaguliwa?
Si quelqu'un
Na kama mtu fulani anaweza kushakia tena kuhusu uchaguzi,
honte,
awe na haya. Mungu mweza yote aliweza kutuchagua kuweka mbele ya kuweka kwa misingi ya ulimwengu, na hauwezi kucheza na wachaguliwa wake. Yeye ndiye aliweza, ni kitu cha muhimu sana.
révèle pas ces choses
Hafunuwake mambo haya kwa sababu hatuko wachaguliwa, lakini kwa sababu tuko wachaguliwa, na anapanga meza yake mbele yetu, mbele ya badui zetu.
Ne nous sommes tous ne nous sommes pas favorables. Mais
Wote
que disent les hommes?
Wote hawatupendi, lakini yale wote watu wanaotaka kusema.
Si nous avons
Lakini kama tuliweza kutambua utajiri na neema ya utukufu wa Mungu katika Yesu Kristo, kama tuko pamoja na yeye kwenye mlima, kama tunamsikiliza, kama tunamuona, hatuna haja ya zaidi ya kitu kingine kuliko hicho.
nous n'avons pas besoin de plus.
Hatuna haja ya kitu kingine zaidi. Tuliweza kusikia maneno yake katika wakati huu, na sio tu neno lake liweza kuhubiriwa, lakini umuhimu kwa ujumla ya shauri ya wokovu ya Mungu iliweza kutangazwa kama vile ufunuo katikati ya taifa la Mungu kwa ushangwe na utukufu wa jina lake, kwa ajili ya baraka ya taifa lake.
Soit avec nous,
Iwe hivyo pamoja na sisi, awe pamoja na sisi, na uweze kutupatia watu wa shukurani mbele yake na waaminifu mbele yake. Tusimame na tuweze kuomba. Baba wa mbinguni, tunakushukuru sisi sote pamoja, tuweza kutulinda, kututayarishia baraka yako.
maintenant, conserver Amen.
Amina.
Et de nous maintenir.
Na kuweza kutulinda katika uwepo wako.
Oh Dieu,
O Mungu,
nous ne pouvons pas résumer la somme de tes paroles.
hatuwezi kusema kwa machache mawazo ya maneno yako,
Nous nous réjouissons de ce tu aies envoyé tes serviteurs,
lakini tunakushukuru kwa maana uliweza kutuma watumishi wako kwa mwanzo pia kwa mwisho, watumishi ambao hawakuweza kutangaza tu andiko, lakini walioweza kutangaza, amina, ufunuo ya Mungu kwa taifa lako mpaka kwa wakati wetu.
seulement proclamé Tu t'es révélé.
Ulijifunua, amina,
Amen. Tu t'es révélé
ulijifunua Tena upya katikati ya wachaguliwa wako.
Ils ont vu ta
Waliona utukufu wako,
ils ont entendu ta parole,
walisikia neno lako,
ils ont entendu ta voix, ils ont mangé ta manne.
walisikia sauti yako, walikula mana yako na kukunywa kwenye mwamba.
Oh, nous te louons, t'adorons.
Oh, tunakutukuza na tunakuabudu.
Dieu fidèle, sois maintenant avec nous tous et guide-nous.
Mungu mwaminifu, uwe sasa pamoja nasi sisi sote na utuongoze katika salama yako.
Nous te le demandons et te remercions encore une fois pour ce week-end,
Tunaikuomba na kushukuru tena ingine mara moja kwa ajili ya hii weekend,
pour les prédications de ton serviteur.
kwa ajili ya mahubiri za mtumishi wako.
Seigneur,
Bwana,
fais peser sur nous tous la pleine responsabilité, responsabilité à laquelle nous ne pouvons pas nous
tubebeshe mzigo sisi sote hiyo usimamizi kubwa ambayo hatuwezi kujitosha kwayo. O Mungu, tupatie kuweza kusema ndiyo kwa neno lako.
Donne-nous de dire oui à ta parole. Amen.
Amina.
Donne-nous de dire oui à
Tupatie kusema amina kwako katika mambo yote, hata kama inaweza kutufikia ili iweze kutuumiza, hata pia
si elle nous atteint au point de faire l'envie. Mais tu nous révéleras, tu nous fortifieras à nouveau,
utatufunulia, utatuweka nguvu tena upya. O Mungu,
et tu nous feras avancer.
utatusongesha tena mbele.
Louons ton nom et adorons.
Tunatukuza jina lako na tunakuabudu.
Alléluia. Amen.
Haleluya, amina.
Alléluia. Sois loué.
Haleluya, utukuzwe.
Alléluia. Amen.
Haleluya, amina.
Alléluia.
Haleluya,
Sois loué.
utukuzwe Bwana,
Seigneur, bénis-nous maintenant.
utubariki kwa sasa.
Amen.
Amina.